Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka ujambo. Leo tena ni siku nyingine ambayo tunakuja kwako kukuletea vitu kutoka shambani. Tuko shamba, mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, tuko shamba. Leo ninakuletea mrejesho wa kile ambacho tumekifanya. Shamba letu tayari liko tayari. Matikiti yetu sasa yana siku 60 na siku moja na tayari yameanza kuiva. Yameanza kuiva pale. Nitakuonyesha matikiti ambayo tayari yameshaanza kuiva na tayari saa hizi tunasubiria matikiti ambayo mengine ni madogo madogo na mengine sasa yameshaiva tayari. Leo ni siku ya 60. Na kama nilivyokueleza kwamba nitakuwa nikikuletea mrejesho kutoka shambani. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kuna watu wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba unaweza kufanyaje mpaka uhakikishe kwamba matikiti yako yamenenepa. Sasa leo nimekuandalia somo ambalo takwenda kuzungumza kanuni za msingi za kuzingatia ili matikiti yako yaweze kunenepa. Jambo la kwanza, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ambao unatakiwa kulizingatia, jambo la kwanza ni uandaaji wa shamba. Shamba lako lazima uhakikishe umeliandaa vizuri na limetifuliwa vizuri, umeondoa hata magugu. Watu wengi wanaandaa shamba vibaya, hawaliandai katika mfumo ambao mmea unaweza ukastawi, mizizi kapenya vizuri. Kwa lazima uhakikishe kwamba shamba lako limetifuliwa vizuri na umeliandaa sehemu ambayo ni sehemu nzuri, umeondoa na magugu na shamba lipo laini kabisa. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Jambo la pili ambalo natakiwa kulizingatia ni distance za upandaji. Watu wengi wanahisi kwamba unapopanda matikiti karibu karibu na ukawa umeweka mengi sana ndipo utakapopata matikiti makubwa na mengi. Hapana, mimi nakataa, kwa sababu kanuni ya matikiti yanatakiwa yazae kabla hayajafunga. Kwa hiyo lazima uzingatie kanuni ya upandaji, na mara nyingi huwa tunashauri. Jambo la kwanza ambalo utakuwa kulizingatia unapokuwa ukipanda ni lazima uangalie rutuba ya ardhi. Ardhi yako ina rutuba kwa kiwango gani? Kama ardhi yako ina rutuba ya kutosha, maana yake utatakiwa kupanda distance kubwa, na tunashauri upande sentimita 60 mche na mche, lakini mita 4 au mita 3.5 kutoka mstari hadi mstari. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa ulizingatie ni huduma. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, watu wengi wanalima lakini hawazingatii kanuni ya uwekaji wa mbolea, hawazingatii kanuni ya upigaji wa dawa. Kwa hiyo kama mmea huwezi kuhudumia vizuri, tafasiri yake ni kwamba matokeo yake yatakuwa ni madogo sana. Kwa hiyo lazima uzingatie kanuni ambazo ni za kuweka mbolea. Fuatilia video zangu za nyuma ambazo nimeelezea kanuni za uwekaji wa mbolea. Ni mbolea gani ianze, ni mbolea gani ifate, ni mbolea gani umalizie, kwa sababu kila mbolea inafanya kazi kulingana na mmea wako una umri gani. Kwa hiyo ukizingatia vitu hivyo, ukazingatia na kitu kingine cha mwisho ambacho sasa ni umwagaji wa maji. Hakikisha mmea wako unapata maji ya kutosha, hasa unapokuwa unaanza kuzaa, kwa sababu mmea wa tikiti unapokuwa unaanza kuzaa unahitaji maji ya kutosha sana, kwa sababu yale maji ndiyo yanayofanya matunda yaweze kutanuka na yaweze kunenepa. Ukizingatia vitu hivyo, utaepukana na kupata chenga chenga kwenye shamba lako. Hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa kuvizingatia na ni vitu ambavyo tunatoka shambani. Sisi tunapata matunda makubwa na manene. Matunda ambayo yana ubora wa hali ya juu kwa sababu ufuatiliaji na uhudumiaji wa shamba unakuwa ni wa kutosha. Sasa nataka nikupeleke, tumehama sasa kutoka shamba la kwanza, tumeenda ng'ambo. Ukiangalia hapa, mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, tupo shamba lingine sasa, tumehama. Unaweza kuona shamba letu. Shamba letu ile hapa tumeandaa tayari, tumeshapanda. Baada ya kutoka kwenye shamba ambalo tayari matunda yameiva, sasa tupo shamba la pili, lakini pia tuna shamba lingine ambalo tayari tumeshaliandaa pale. Kwa hiyo sisi huwa tunaandaa kwa awamu na awamu. Kwa hiyo niwakaribishe sasa wale wateja, niwakaribishe wateja wetu waweze kufika ili tuweze kufanya biashara. Asante sana. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka ujambo. Leo tena ni siku nyingine ambayo tunakuja kwako kukuletea vitu kutoka shambani. Tuko shamba, mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, tuko shamba. Leo ninakuletea mrejesho wa kile ambacho tumekifanya. Shamba letu tayari liko tayari. Matikiti yetu sasa yana siku 60 na siku moja na tayari yameanza kuiva. Yameanza kuiva pale. Nitakuonyesha matikiti ambayo tayari yameshaanza kuiva na tayari saa hizi tunasubiria matikiti ambayo mengine ni madogo madogo na mengine sasa yameshaiva tayari.
Leo ni siku ya 60. Na kama nilivyokueleza kwamba nitakuwa nikikuletea mrejesho kutoka shambani. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kuna watu wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba unaweza kufanyaje mpaka uhakikishe kwamba matikiti yako yamenenepa. Sasa leo nimekuandalia somo ambalo nitakwenda kuzungumza kanuni za msingi za kuzingatia ili matikiti yako yaweze kunenepa. Jambo la kwanza, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ambao unatakiwa kulizingatia, jambo la kwanza ni uandaaji wa shamba. Shamba lako lazima uhakikishe umeliandaa vizuri na limetifuliwa vizuri, umeondoa hata magugu. Watu wengi wanaandaa shamba vibaya, hawaliandai katika mfumo ambao mmea unaweza ukastawi, mizizi kapenya vizuri. Kwa lazima uhakikishe kwamba shamba lako limetifuliwa vizuri na umeliandaa sehemu ambayo ni sehemu nzuri, umeondoa na magugu na shamba lipo laini kabisa. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Jambo la pili ambalo natakiwa kulizingatia ni distance za upandaji. Watu wengi wanahisi kwamba unapopanda matikiti karibu karibu na ukawa umeweka mengi sana ndipo utakapopata matikiti makubwa na mengi. Hapana, mimi nakataa, kwa sababu kanuni ya matikiti yanatakiwa yazae kabla hayajafunga. Kwa hiyo lazima uzingatie kanuni ya upandaji, na mara nyingi huwa tunashauri. Jambo la kwanza ambalo utakuwa kulizingatia unapokuwa ukipanda ni lazima uangalie rutuba ya ardhi. Ardhi yako ina rutuba kwa kiwango gani? Kama ardhi yako ina rutuba ya kutosha, maana yake utatakiwa kupanda distance kubwa, na tunashauri upande sentimita 60 mche na mche, lakini mita 4 au mita 3.5 kutoka mstari hadi mstari. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa ulizingatie ni huduma. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, watu wengi wanalima lakini hawazingatii kanuni ya uwekaji wa mbolea, hawazingatii kanuni ya upigaji wa dawa. Kwa hiyo kama mmea huwezi kuhudumia vizuri, tafasiri yake ni kwamba matokeo yake yatakuwa ni madogo sana. Kwa hiyo lazima uzingatie kanuni ambazo ni za kuweka mbolea. Fuatilia video zangu za nyuma ambazo nimeelezea kanuni za uwekaji wa mbolea. Ni mbolea gani ianze, ni mbolea gani ifate, ni mbolea gani umalizie, kwa sababu kila mbolea inafanya kazi kulingana na mmea wako una umri gani. Kwa hiyo ukizingatia vitu hivyo, ukazingatia na kitu kingine cha mwisho ambacho sasa ni umwagaji wa maji. Hakikisha mmea wako unapata maji ya kutosha, hasa unapokuwa unaanza kuzaa, kwa sababu mmea wa tikiti unapokuwa unaanza kuzaa unahitaji maji ya kutosha sana, kwa sababu yale maji ndiyo yanayofanya matunda yaweze kutanuka na yaweze kunenepa. Ukizingatia vitu hivyo, utaepukana na kupata chenga chenga kwenye shamba lako. Hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo natakiwa kuvizingatia na ni vitu ambavyo tunatoka shambani. Sisi tunapata matunda makubwa na manene, matunda ambayo yana ubora wa hali ya juu, kwa sababu ufuatiliaji na uhudumiaji wa shamba unakuwa ni wa kutosha. Sasa nataka nikupeleke, tumehama sasa kutoka shamba la kwanza, tumeenda ng'ambo. Ukiangalia hapa, mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, tupo shamba lingine sasa, tumehama. Mnaweza kuona shamba letu. Shamba letu ile hapa tumeandaa tayari, tumeshapanda baada ya kutoka kwenye shamba ambalo tayari matunda yameiva. Sasa tupo shamba la pili, lakini pia tuna shamba lingine ambalo tayari tumeshaliandaa pale. Kwa hiyo sisi huwa tunaandaa kwa awamu na awamu. Kwa hiyo niwakaribishe sasa wale wateja, niwakaribishe wateja wetu waweze kufika ili tuweze kufanya biashara. Asante sana.